Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Miriam Odemba, mwana mitindo huyu, Diamond Platnumz, Zuchu kipenzi cha Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni baada tu ya Miriam Odemba kumwijia juu Diamond Platnumz kwa kila alichokifanya kwa Zuchu kumshika chuchu akiwa jukwaani kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Moja ya video hiyo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii huku Miriam Odemba akikosoa vikali suala hili la Diamond Platnumz kumshikashika vichuchu Zuchu kwenye jukwaa, yani mbele ya Kadamnas. Moja ya video hii ambayo Miriam Odemba ametuma ujumbe wake na kumkalia juu sana Diamond Platnumz ni hii hapa.
Kuna hizi show sasa hivi zinazofanyika ni show za ajabu kwanza, eh? We mtu kabisa unaweza hata kumshika msanii wako chuchu kweli, unaweza kumshika msanii wako chuchu alafu mnasema hii ni kitu cha maana ambacho ni kitu ambacho yani young generation they are looking up to you. Hivi sasa tunakuwa tunawafundisha vipi hichi kizazi cha sasa hivi kinachotuangalia kweli? Yule mnyama anazeeka na yeye, na Bongo Flava inazeeka. Mnyama kaanza kuzeeka, Bongo Flava inazeeka, ametoka kwenye mwelekeo, ajui anaenda wapi.
Ozu ni mwenzako simba la kufugwa. Ozuchu vichuchu vyako vinanguruma jamani.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja amezungumza la kwake, kila mmoja amesema la kwake kuhusiana na swala hili la Miriam Odemba kumkalia juu Diamond Platnumz. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake. Huyu aliandika akisema kwamba huyu dada anajishaua tu. Yeye kipindi anatoka na Ibra, nani alimwambia? Huyu dada anajishaua tu. Yeye kipindi anatoka na Ibra, nani alimwambia? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake. Huyu akasema kwamba sema hawa nao siku hizi wanazingua sana, wamezidi mno, yani Diamond na Zuchu, yani wanashindwa kabisa kutofautisha mapenzi na kazi, wanashindwa kutofautisha mapenzi na kazi. Kama wanataka kushikana shikana, si wakashikane huko na sio stejini. Alafu Zuchu anachekesha sana, ngoja siku akiachwa mbele za watu ndo aje aanze kuwalilia. Unaambiwa watu hawa Diamond na Zuchu wamezidi. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba yeye mbona kashikwashikwa na Ibra, mtu mzima ovyo. Yeye ameshikwashikwa na Ibra, naambiwa mtu mzima, mtu mzima ovyo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba wewe ungejua hayo ungedanganya miaka yote hiyo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kwani kuna chuchu yako hapo, mbona una makasiriko wewe bibi? Lakini huyu hapa akaja akaandika akasema kwamba simba la masimba Dangote, simba la masimba Dangote, na yeye kuna vitu anazingua haswa akiwa na hicho kitoto cha Hadija. Mimi naona kama anajikanyagia mwenyewe kimya kimya, kwa sababu fokasi zaidi ni mziki wetu kuupeleka mbele, lakini anachokifanya hakika sio jambo zuri kwa wenzetu. Ameendelea kujikanyagia na Zuchu, mara washikane mara wafanye nini, lakini mimi naona jambo sio jema hili. Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi mwenyewe nataka Diamond anishikeshike hivyo. Oh, Mimi mwenyewe nataka Diamond Platnumz anishikeshike hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba najikuta na sonya tu napita zangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kwani cha ajabu ni nini jamani, watu wasifurahie wenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo ni kioo cha jamii, ni mtu ambaye anatazamwa na watu wengi sana. Nini generation ya kesho itakopi kutoka kwake? Nini generation ya kesho itakopi kutoka kwake? Lakini huyu hapa akaja akamtagi Miriam Odemba akasema, mbwa wewe, vile ulikuwa unamkumbatia Ibra mpaka kashindwa kuongea, nani alikuambia? Lakini huyu akaja akasema kwamba Mama Gwajima, Mama Gwajima, huyu kijana hanaga adabu kabisa. Kwanza anaimba vitu gani jamani? Huyu ni mzalilishaji wa jinsia, na hako kabinti kapumbavu kweli kweli, kanachekelea tu nini? Sasa tunaomba Waziri Gwajima utusaidie jamani, jamii inaenda wapi? Unaambiwa Zuchu anacheka cheka, anachocheka ni nini? Waziri Gwajima, ombi lako kwa Watanzania ni hili, utusaidie jambo hili, dunia hii inaenda wapi? Alafu huyu hapa akaja akasema kwamba alafu kashangazi unaweza kukuta yeye mwenyewe anadeti na mzee. Unaambiwa shangazi Miriam Odemba, unakuta yeye mwenyewe anadeti na mzee. Lakini najua huyo ananuka mdomo wa mbea, lakini sema hapo alizingua big time. Lakini mbona kama wivu tu huo, aliyeshikwa hajalalamika, lakini wanaolalamika ni wengine. Bongo usenge mwingi sana. Aliyeshikwa hajalalamika, lakini wanalalamika watu wengine. Bongo ni usenge, usenge, usenge sana. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.